Habari yako mtabiri mkuu?
Salama kabisa na karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio.
Karibuni sana leo na poleni kwa safari na wanasikiza leo mwataka tushare nini. Karibuni sana jamani.
Leo mtabiri mkuu tumekuja tushare mada ya kuhusiana na herufi na herufi yenyewe leo ya kuizungumzia ama ya kuitolea elimu ni herufi D.
Ndio bwana. Ndio bwana.
Kwamba mtu mwenye herufi D afanye nini ama mtu mwenye herufi D ni mtu wa design gani na ana nyota gani? Kuna watu wanalalamika sana, bwana mimi nina herufi mambo yangu ni mabaya, sasa sikulingana na herufi yangu nifanye nini mimi? Nikasema hapana, ngoja leo tumtembelee mtabiri mkuu ndo muhusika wa vitu hivyo na ataweza kutupa faida na masuala ya kinyota na masuala ya kiherufi kwa mtabiri mkuu ndio mahala pake.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Watu wana herufi D nyota yao ni nyota ya nne inaitwa Kaa au Kensa.
Ndio.
Sayari yao inaitwa Moon au mwezi.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo bana, kama una herufi D ujue sayari yao ndio hiyo inaitwa mwezi au moon.
Ndio. Ama moon.
Na kikawaida unajua watu wengi wasiojua siri kwamba mwezi unajua ni mkubwa kuliko dunia.
Ndio. Mwezi ni mkubwa kuliko dunia.
Mimi ndo nakueleza hivyo.
Ndio.
Mwezi ni mkubwa kuliko hata dunia.
Kuliko dunia. Ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Sema tu kama ninavyokuambia tunaasiliwa kuonekana kama mwezi ni mdogo, lakini kiukweli kabisa mwezi ni mkubwa kuliko dunia.
Ndio. Dunia. Ndio.
Na kutoka hapa mpaka mwezini pana maili 230,000. Ni karibu. Ni karibu, sio mbali sana kama kule sayari nyingine.
230,000. Ndio.
Pana maili 230,000.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Ndio mwezi. Kwa hiyo watu wenye herufi D bwana, nyie sayari yenu ni mwezi na nyota yenu ni Kensa au Kaa.
Ama kaa.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Rangi zenu ni rangi nyeupe.
Ndio.
Sawa bana? Kwa hiyo nyie tumieni vitu vyeupe vyeupe.
Ndio. Ndio.
Hata wanawake, wanaume oweni wanawake weupe weupe.
Weupe.
Wanawake oleweni na wanaume weupe weupe.
Weupe weupe. Ndio.
Mtafanikiwa sana katika maisha yenu na mambo yatakuwa mazuri kabisa na kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Ndio wao watu wenye herufi D, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Siku yenu bana ninyi Jumatatu.
Ndio.
Siku yenu Jumatatu, itumieni Jumatatu.
Ndio.
Na watu wenye herufi D ni watu wachapakazi.
Wachapakazi.
Ni watu wenye akili nyingi.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na ni watu hawa ni watu wenye hekima na busara na ni watu wenye heshima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Hawa ni watu wenye heshima kabisa.
Ndio, ndio. Ndio.
Na ni watu pia wasiokuwa na dharau, hawadharau watu.
Hawadharau watu.
Hawa ni watu ambao wasikivu.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Na ni watu ambao wachapakazi vizuri kabisa na asili yao hawa bana ni maji.
Ndio.
Kwa hiyo wewe mtu mwenye herufi D basi ujue wewe asili yako ni maji.
Ni maji. Ndio.
Ukifanya vitu vinavyohusu maji maji utafanikiwa sana katika maisha yako.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Lakini siku yenu kama nilivyosema ni Jumatatu.
Ndio.
Rangi zenu ni rangi nyeupe.
Ndio.
Oweni oleweni na wanaume weupe.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Wanawake mtafute wanaume weupe na wanaume tafuteni wanawake weupe, mtafanikiwa sana katika maisha yenu.
Ndio. Weupe. Ndio. Na mtabiri mkuu Afrika, hapo mimi nimekuelewa vizuri.
Ndio bwana. Ndio.
Na mtu mwenye herufi D nyota yake ni nyota gani? Either, yani nyota yake ni nyota gani?
Nyota yake ni nyota ya Kaa.
Ya kaa Au Kensa.
Ya Kaa au Kensa. Sayari yake kama ninavyowaambia ni mwezi.
Ni mwezi.
Na kikawaida kama nilivyomiambia, watu wengi watapinga na hawataamini kwamba mwezi ni mkubwa kuliko hata dunia.
Ndio. Ndio. Mwezi ni mkubwa kuliko hata dunia.
Nisikilize mimi hapa.
Ndio.
Mwezi ni mkubwa kuliko hata dunia. Sema tunadanganywa kuonekana kama kamwezi eti kadogo kanazunguka dunia.
Ndio.
Sio kweli, mwezi ni mkubwa kabisa. Na hata waulizeni hata wale wanakwenda mwezini watakwambieni kwamba mwezi ni mkubwa kuliko dunia.
Ndio. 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 Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo na ndio maana watu wenye herufi D wanatakiwa wao wafanye vitu vikubwa vikubwa.
Ndio.
Na ndio maana watu wenye herufi D wao ni ngumu kufanikiwa, lakini wakifanikiwa wameenda kabisa.
Ndio. Wamefanikiwa kikweli.
Wamefanikiwa kabisa. Unaona vizuri bana?
Yaani ni ngumu sana kufanikiwa, lakini wakifanikiwa wameenda.
Ni wakifanikiwa wameenda. Unaona vizuri? Wao mara nyingi kama ninavyokuambia watu wanawatumia kama daraja la mawazo, daraja la ushauri.
Ndio.
Wao kazi yao ni kushauri watu wengine. Watu wanawatumia sana hawa kwamba wanakwenda kupata mawazo na ushauri, wanavuka, wanakwenda huko mbele.
Ndio. Ndio.
Wao wanabaki pale pale. Lakini wakienda wao hawarudi tena.
Hawarudi tena.
Iko hivyo. Ndio maisha yao hivyo yani. Yameumbwa hivyo.
Wakienda wameenda.
Wakienda wameenda hao.
Ndio.
Wakienda wameenda moja kwa moja. Hawarudi tena nyuma.
Ndio.
Umeelewa? Kipaji chenu bana nyie ni washauri.
Washauri.
Kipaji chenu nyie ni washauri.
Ndio.
Mtu mwenye herufi D akikushauri jambo, likamate hilo jambo, kalifanyie kazi, litafanikiwa.
Ndio. Ndio.
Wamepewa kalama hiyo.
Wapewa kalama hiyo.
Wamepewa kalama hiyo hawa.
Ndio.
Hawa watu ni washauri na ndio wengi ni utakuta washauri wa maraisi, washauri wa viongozi mbalimbali, wao ndio wanaotoa, wanaowapa ushauri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu mwenye herufi D kapewa kalama hiyo.
Ndio.
Chukua ushauri wake, kaufanyie kazi, utafanikiwa.
Ndio.
Na mara nyingi hawa wanatumika kama madaraja.
Ndio.
Yaani huwa watu wanawatumia kama sehemu ya Ya kupata mambo kwao kutoka kwao.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na ni watu wana mafanikio sana, watu wana herufi D. Na ndio unasikia wakina Dangote.
Ndio. Ndio.
Ni watu wakipata mafanikio, mafanikio yao yanakuwa ni kubwa kabisa, wakina Diamond.
Diamond. Ndio.
Unasikia eh? Ni watu wana mafanikio, ni watu wa juu.
Ndio. Ndio.
Ni watu wa juu. Na mtu mwenye herufi D ukitaka ufanikiwe kabisa, fanya vitu vikubwa vikubwa, achana na mambo madogo madogo.
Ndio. Vikubwa vikubwa. Ndio.
Hii ni herufi ya ukubwa.
Ndio.
Fanya vitu vikubwa vikubwa, utafanikiwa katika maisha yako.
Ndio.
Anzisha mambo makubwa makubwa, penginepo hata huyawezi, anzishe hayo, utafanikiwa katika maisha yako.
Makubwa makubwa. Ndio.
Wewe achana na vitu vidogo vidogo, utafanikiwa sana katika maisha yako na mambo yako yatakuendea vizuri.
Ndio.
Madini yako bana yanaitwa diamond au white stone.
Diamond White stone.
Unaelewa vizuri bana?
Ndio.
Au almasi.
Ndio.
Ukipata hiyo au silver.
Ndio.
Ukivaa hata silver utafanikiwa sana katika maisha yako na mambo yako yatakuwa mazuri kabisa.
Ndio.
Mtu mwenye herufi D ni mtu mwenye mawazo mazuri.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana? Akikwambia kitu msikilize. Hiyo ni temporary, lakini kama mtu atanifanyia mawasiliano nitamuelekeza vizuri.
Ndio, ndio.
Basi nasema asante sana, karibu tena siku nyingine.
Shukrani sana.
Asante sana.